Karibu sana mtazamaji wetu katika show yetu ya Reality of Life, ambapo hapa huwa tunasemezana mambo ya ukweli, mambo ambayo yanatuhusu sisi kama watu. Leo tunataka tuzungumzie jambo moja na topic ambayo iko leo ni moto sana. Tunataka tusemezane hivi. Wewe kwa mfano umeoa mke ukiwa town, na kule town umekaa na yeye labda miaka, unajua kuna wale watu wanaoana ile come we stay, si ndio? Wanasema come we stay, umekaa na yeye kama miaka 2, umepata na yeye mtoto, alafu baadaye unapoenda nyumbani kumtambulisha, upate baba yako anakuambia huyu ni wa ukoo, huyu ni kazini yako, huyu ni mtoto wangu ambaye nilizaa na mama na mwanamke fulani. Kwa hivyo huyu ni mtoto, huyu ni ndugu yako. Wewe unaweza fanya nini kama mwanaume? Umekaa na yeye miaka 2, mumezoeana, mumependana, mumekuwa na uhusiano wa karibu, lakini sasa mzee anasema huyu ni kazini yako, huyu ni ndugu yako, na mila zetu hazifanyi hivi na hivi na hivi. Wewe utafanya namna gani? Hebu jieleze jina lako na utuambie your views.
Yes. Mi naitwa Lodfick Ombete na jambo hili ni jambo la kawaida inafanyika na ni jambo ambayo si nzuri hata kidogo. Ya ukigundua bibi yako ni mtu wa familia, mnafaa muachane. Yeah.
Eh?
Ukigundua mko na ukoo, mnafaa muachane.
Hata kama umezaa na yeye mnafaa muachane?
Yes, mnafaa muachane, maana kimila hairuhusu.
Wa, jameni. Sasa mtu umekaa naye miaka 5, baba yako alikuwa mbali ama mlikuwa mbali, mlikuwa hamna uwezo wa kusafiri kwenda mashambani, mmezaa watoto, mmekaa, watoto wameingia shule, umefika tu hivi pa, unaambiwa huyu ni kazini yako, huyu ni ndugu yako. Unafanya namna gani? Mtazamaji wetu, mmoja wetu anasema ya kwamba ukigundua muachane. Sijui wewe unasemaje? Hebu Ibra, wewe unasema namna gani? Kikwenu wanasemaje?
Kwa majina naitwa Ibrahim Msinya. Mi ni mzaliwa wa pale Vihiga na mi ni Mluhya. Kikwetu hata mimi baba amekuwa akiniketisha chini mara mingi, ananiambia mwanangu, usivuke mpaka kufika mahali fulani, maana ukifika hapo au ni mandugu zako na madada zako, hufai kuoa huko. So wakati nimegundua kwamba nimeoa mtu na niko huku mjini na nimeteremka kule nyumbani, alafu baba aniambie huyu ni mtu wa ukoo. Kwanza hapo tutakorofishana kidogo, maana
Na nani?
tutakorofishana na mzazi, maana mzazi alishanieleza, alafu mimi nimefanya vitu ambavyo sikuuliza, kwa sababu mara mingi nimekuwa nikiambiwa ukipata msichana muulize mama yako anatoka wapi ama wewe ni wa ukoo gani, ndio ujue huyu mtu anatoka mahali fulani na ni wa ukoo fulani, so si dada yangu ama si ndugu yangu, tunaweza oana. So mara mingi ukipata msichana pale nje, tafadhali uliza anatoka kwa ukoo gani, maana utaenda kule nyumbani wazazi wa kudisappoint, na huyo mtu umeshampenda, huyo mtu mmefanya na yeye vitu vingi, mmefanya na yeye maendeleo, uko na watoto na yeye, alafu ikuje ikue hivi. So kule kwetu huwa tunaambiwa kama nimeoa msichana ambaye ni wa ukoo, wazee wataketi chini, wanichukue mimi, wachukue yule msichana, wamama nao wachukue yule msichana, wanaenda kule mtoni, alafu watachinja kondoo. Hiyo kondoo ile damu yake kuna kitu wanatoa ndani, alafu yule msichana atakula nami nikule. Tukitoka hapo kila mtu anafuata njia yake, hakuna popote tutakutana na tunakuwa tumeachana hivyo. So wazee wanaenda wananiosha kule mtoni, na wamama wanamuosha kule mtoni, alafu hiyo kimila inakuwa imeisha hivyo na watu tunaachana hivyo.
Sasa utamwacha hata akiwa amekuzalia watoto, wale watoto wataenda wapi? Wataitwa wanani? Ili jambo sijui linakuwaje. Hizi mila zenu ni ngumu. Ataitwa wanani wale watoto? Umemzalisha. Mimi nafikiria kunafaa kuwa na jambo tofauti. Sijui kwa nini. Wewe Bahati unasemaje? Sijui kwa nini, lakini nafikiria kuwe na jambo tofauti. Umezalisha mtu, alafu ndio unakuja unaniambia huyu ni ndugu yako. Huh? Alafu umezaa na yeye, watoto watamnafanya nini? Ukioshwa watoto watafanywaje?
Hawa watoto wengine huwa wanauzwa, maana huwa wanasema mtu ambao umezaa kwa familia, mmeoana watu wa familia, hawa watoto huwa hawakui watoto wazuri, maana wengine wanaanza kuwa na akili punguani kidogo, wengine wanaharibika. So hawa watoto huwa wanauzwa, wengine wanapeanwa kwa maorphanage, wanaenda wanaishi kule.
Kwa hivyo kama wewe ungepeanwa kwa orphanage na ukuwe mtu mzima ukuje usikie kwamba baba yako alioshwa kwa mto na ukapeanwa kwa orphanage kwa sababu mila imekataa na umekuwa tajiri, na time hiyo baba mila imemgonga ameteseka, utamsaidia kweli?
Hapo naweza msaidia maana ni baba yangu.
Hey, wewe wacha.
Na
Wewe wacha hii maneno yako. Wacha hii maneno yako. Haya, Bahati unasema nini?
Asante watazamaji, huyu ni Bahati anayezungumza. Mimi kwa mfano nimepata mke huku nje, tumekaa na yeye, tumezaa watoto na tumeenda nyumbani, igunduliwe kuwa sisi tuko na damu yetu inaingiana, na haswa sio damu tu, mzee ndiye anazungumza kwamba huyu ni mwanawe nami pia ni mwanawe. Huyu mke huna budi kumwacha. Sababu ya kwanza, huko unajua kwamba ni familia yako, lakini sasa umejua. Na mtu mpumbavu ni kufanya vitu akiwa amejua. Hapo huko umejua, sasa umeambiwa, itabidi uachane naye. Hao watoto watabaki kwa watoto wako na watabaki hapo, utalea watoto, watakuita tu baba. Juu watoto ni wachanga bado, hawatakuwa na story mingi sana. So that bure mkiendelea na huyu binti, watoto ambao mtaendelea au familia mtaendelea kuleta, watoto hawatakuwa wazuri, watakuwa punguani, wanafanya vitu ambavyo mnaweza watoto walemavu kulingana na mila yetu Western Bungoma vile inavyozungumza. Alafu huyu binti pia hutajaribu kutoa kitu chochote, kitu kama mahari, huwezi toa kitu kama mbuzi au ng'ombe kulipa hawa watoto ambao mlikuwa mmepata. Hutafanya hicho kwa sababu pia kitachangia watoto kuharibika. So ili watoto waendelee kuwa na afya mzuri, wakuwe tu maisha yao normal kama watoto wengine, ni lazima mama akae tu vile yako, hakuna kitu utapeana kwao. Sasa wewe utakuwa wazee wamekurahisishia mahari, sasa una huko tu sawa sawa. So watoto lazima ulee watoto, si ati kupeleka watoto orphanage. Wewe utalea watoto juu huko unajua kitu ulikuwa unafanya.
Lakini mke wako unaachana naye.
Mke wako unaachana naye, ukiendelea na yeye maisha yako itazidi kuwa miserable. Hata watoto sasa wenye uko nao sasa pia itakuwa mbaya kidogo.
Jamani, hizi ni mambo za mila na mambo za mila ninaogopa sana kuziingilia ndio msinikule, especially watu wa Bungoma ninaona kama mnaweza leta shida sana. Lakini nasema hivi, kwa mawazo yangu ni kwamba wakati mistake imefanyika imefanyika. Na kama mumejuana, mumejuana, hamwezi badilisha. Na watoto wanapenda kuwa na mapenzi ya baba na mama. Ikiwa wewe baba unataka kujulisha watoto wako makazini wao wote, pangeni masherehe za kufanya makazini wote wakutane, ndio watu wasiingie kwa majaribu. Kwa maana mimi siwezi kaa town, nimetafuta mke, nimepata, nimeng'ang'ana, tumepangana, hata nimetafuta mahali sasa, mahali nimefika mke wangu nataka kukulipia, nimejibeba, alafu mkuje mniambie ni kazini yangu niachane na yeye. That is very bad. Mimi naona hizo mila zingine hata hapana bwana. Wachana hizi vitu zingine bwana, wachana bwana. Wacha kuniinulia mkono, wacha kuniinulia mkono. Hii maneno wachana kabisa. Kwa sababu hiyo yote ni gharama mimi nimeweka. Wewe nipatieni mke wangu, mimi nikae na mke wangu. Hizi vitu zingine tushazikosea tayari na nyinyi ndio mlianza kukosa. Kwa maana dunia hii ni kubwa. Nitaenda Australia nipate huko ndio kuna mtu mwingine Mluya. Niseme kwa sababu nilikuwa nataka kuoa Mluya, umempata kumbe ni kazini yako. Kwa hivyo vitu zingine ninaona tunaweza kuziangalia, lakini sijasema mila yenu ni mbaya. Wewe tu eka comment yako pale, tutazidi kusemezana. Mungu awabariki sana na tutakutana.
Sawa sawa.